Suala la umaskini limetaja kuwa mojawapo wa vigezo vinavyosababisha watoto wa kike eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia kutofanya vyema katika mitihani ya kitaifa, hasa kutokana na hali ya kukosa visodo na utulivu wa masomo. Robert Malala kutoka kaunti ya Busia anaarifu taarifa hiyo.
Hip, hip. Kulingana na washikadau kutoka kaunti ya Busia, idadi kubwa ya wasichana eneo bunge la Funyula anatoka katika familia maskini, hivyo basi kukosa fedha za kununua visodo na kushindwa kutulia madarasani, huku baadhi yao wakijikuta katika mtego wa mimba za mapema. Akiongea wakati wa msururu wa hafla za kutoa visodo na uhamasisho kwa wanafunzi wa kike katika shule za upili za wasichana za Nyakwaka na Busibi, mkurugenzi wa wakfu wana mitindo Busia Tina na Mahindi amesema kwa njia pekee ya kuwezesha wanafunzi wa kike kufaulu ni kwa jamii kushirikiana na kuwapa motisha, uhamasisho, mbali na kuwezesha kupata visodo kwa wakati.
Suala la kuleta visodo ni kwa sababu kuna wale ambao wanadanganywa pale ambapo wanatoka na vijana kwamba akimkubali wakilala naye atamnunulia hivi visodo. Sasa tunajaribu kusema kwamba si lazima uende ulale na yule kijana, kwa sababu tumeelewana hapa tukaambiana ukilala na kijana ni vitu mbili utavipata, upate mimba ama upate ugonjwa. Kwa sababu tunasema tukizileta hapa shuleni, mwalimu mwenyewe anajua nani ambaye hawezi kupata ile hela kidogo ya kuweza kununua hizi visodo. So ataweza kupatia wale ambao hawajiwezi kuweza kuepuka ile suala la kwenda kwa wale vijana wale mtaani kuwadanganya ili wapate visodo. So hivi visodo tunapunguza zile relationships ambazo hazifai kwa wakati ambao wako shuleni.
Mwalimu wa idara ya ushauri katika shule ya upili ya wasichana ya Busibi Joyce Abuya ametaja swala la umaskini kuwa changamoto kwa masomo ya mtoto msichana, huku akielezea umuhimu wa jamii kushirikiana.
Pata kwamba wanafunzi wengi ambao wanakuja katika shule hii, wengi wao unapata kama mapato mbali ambapo wanatoka nyumbani ni chini sana. Sasa unapata kwamba hawa watoto hawawezi jikimu, they cannot have their basic needs. Sasa unapata kwamba hawa watoto kimasomo pia inawaathiri, kwa sababu badala ya yeye kukaa darasani kusikiza kile kitu ambacho anafundishwa na mwalimu, unapata kwamba ako na fikra mingi, anataka kufikiria nitakaporudi nyumbani nitapata wapi kitu fulani, na hivi ni vitu ambavyo hawezi kaa bila kuwa nazo. Kwa hivyo umaskini umeathiri sana masomo katika eneo hili na ni changamoto kubwa katika eneo hili, kwa sababu unapata watoto wengi unapata ni yatima, ama wale ambao wako na wazazi lakini mapato yao yako chini. Sasa yanaathiri directly kimasomo.
Michelle Naliaka ni naibu kiongozi wa wanafunzi katika shule ya upili ya wasichana ya Busibi na anataja baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo kutokana na ukosefu wa visodo.
Kwa sasa venye nimepewa visodo, niko na ule uwezo wa kukaa darasani, nitaenda na nina change then narudi naendelea na masomo yangu kama kawaida. Sitakuwa na ile akili ya kusema oh, rafiki yangu alinipea pesa na ameniambia leo twende tukutane na yeye, so sitakuwa disturbed, nitakuwa comfortable darasani na nitakuwa na uwezo hata wa kupata kila ambacho nataka katika masomo kwa sababu sina stress yoyote. Kupata mtu yoyote pengine pale barabarani akikwambia kuwa nitakununulia visodo, so unajikuta umeingia kwa hiyo hali kwa sababu umekosa fedha za kununua hivyo visodo.
Hata hivyo, licha ya kuzingatia mtoto msichana, washikadau hao wameelezea kuwepo na umuhimu wa kuangazia baadhi ya changamoto zinazokumba mtoto mvulana kutoka katika mazingira hayo ya umaskini.
What I want to tell the society is that it's not about the girl child alone. Tusisahau pia kuna watoto wavulana. Tujitokeze tuwasaidie, ni watoto wenzetu, ni community yetu, ni kaunti yetu. Ni through sisi tutaweza kukuza hii kaunti.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na walimu kwa sababu
Naam, shukrani sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Tukiachana na hayo.